2026 imeingia, 25 ulikuwa ni mwaka mzuri kidogo, kulikuwa kuna challenges mbalimbali. Ningependa kushare na sisi kipi kikubwa ambacho uliki experience mwaka jana 2025 ambacho maybe hautaki pia kitokee kwa mwaka huu 2026.
Kwa mwaka jana ni mwaka ambao niko proud, nimetoa kazi kubwa. Nyimbo yangu na Alikiba Gere ni collab ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka jana 2025. Imepokelewa kwa ukubwa kwa mashabiki zangu, nimeongeza mashabiki pia. Tumebadilishana mashabiki mimi na mzee pia. Kwa hiyo support ilikuwa ni ya ukweli kabisa. Yaani sio uongo, nisidanganye, na mimi nimefarijika. Na ni mwaka ambao pia sijatoa kazi nyingi sana. Nadhani nimetoa kazi hiyo, nikaja nikatoa bana hii na kuhuu, kabla hapo nimetoa BFF. Yaani nimefanya kama kwa mwaka nimetoa nyimbo, mimi nafikiri ndo msanii ambaye kwa mwaka jana nimetoa nyimbo chache na bahati nzuri zimepokelewa vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kuwashukuru, kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu na kuwashukuru mashabiki ambao wanatusupport pia. Lakini kwa mwaka huu 2026 nimejipanga kiukweli, wala nisidanganye. Ni mwaka ambao nitakuja kivingine, sound tofauti tofauti, muziki tofauti, project kubwa kubwa, na pia sitotoa nyimbo chache, nitatoa nyimbo nyingi sana mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Kuna namna tunataka kulikimbizia I mean soko la kimataifa kwa mwaka huu.
Yeah, so, ndio maana nikakwambia kuna project kubwa. Maana yangu ni kwamba albamu yangu inatoka mwaka huu. Biashara yangu ambayo nataka kuifanya, Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah mambo yakikamilika, yakiisha, itakuwa ni mwaka huu. Kwa hiyo vitu vingine sasa tunamwachia Mwenyezi Mungu, sisi tunafanya jitihada. Jitihada na kuendelea kumwomba Mungu atujalie nguvu, afya njema, tuweze kufanikisha malengo yetu. Na sio mimi tu, kila mtu ana malengo yake, hata wewe una malengo yako. Lakini kwa sababu lazima umtangulize Mungu pia, lakini na pia uongeze jitihada. Uondoe neno nitafanya, utakao ufanye. Yeah.
Okay. Umeshagundua soko la kimataifa linataka nini na wewe unaenda kufanya nini?
Soko la kimataifa linahitaji investment. Yeah, investment iwe kubwa, na kwa sababu ukifanya muziki wa kimataifa lazima promotion yake pia nayo iwe kubwa, sio ndani ya nchi tu, hata nje ya nchi. Tofauti hata na hilo taifa ambalo msanii ambao umefanya kazi na msanii wa Nigeria, usitegemee tu kwamba utafanya promotion Nigeria tu. No, lazima ufanye promotion kubwa tofauti na nchi za Nigeria duniani tuseme. Kwa hiyo muziki unahitaji investment kubwa sana, hasa collab za kimataifa. Hata video zake itakuwa ni bei sana tofauti na za hapa nyumbani ambazo tuna shoot. Kwa hiyo tunarudi pale pale, yani uwekezaji inabidi uwe mkubwa, na kama hivyo ukiwa unaogopa kuwekeza kwenye kazi yako haiwezi kuwa kubwa. Kwa sometimes unaweza pia ukawekeza na isifanye vizuri. Kwa hiyo narudi kwenye point yangu pale pale, begi linahitajika.
Okay. Na begi lipo?
Inshallah tunashukuru Mungu. Sio vizuri kwanza kujigamba mbele za mic, una begi, sina begi. Kikubwa tuna pumzi, tunafanya kazi nzuri, tuna shoot video kali, tunapokelewa vizuri na mashabiki. Ni jambo pia la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Umezungumzia uwekezaji hapo. Maybe unaweza ukaturudisha nyuma, ni video yako gani ambayo uliwahi kuitoa ambayo ilitumia pesa nyingi sana na ilikuwa pesa kiasi gani?
Nadhani mimi ni mtu ambaye sometimes nawekaga sana ubunifu, yani mimi mbaili, yani mimi ndo Mchaga ambaye ni mbaili sana kwenye swala la kunanilia, yani naweza nikatumia ubunifu mwingi nisitoe hela.
Okay.
Video zipo. Nimetoa nyimbo gani? Sijatoa nyimbo nyingi mwaka huu. Gere pia imechukua chukua seti zilikuwa kama tatu, lakini ilichukua hela. Yeah. Na nilitaka nishoot pia nyimbo ya Zuchu, lakini ratiba zetu tofautiana, kwa hiyo bajeti yake ilikuwa imetengwa ni kubwa pia. Yeah, kwa hiyo nafikiri mwaka huu nitashoot pia video nyingi sana. Lakini naweza pia nisishoot, nitaangalia na upepo.
Okay.
Nitawekeza kwenye ubunifu. Sasa nikaamua tu nikaa na idea yangu tofauti, nikaweka kwenye video, watu wakaview, maisha yakaenda.
Sasa uchaga unaoleta kwenye kuwekeza tunatambua.
Sasa yaani ukiwa Mchaga ukitaka kuleta kwenye kuwekeza kwenye, sasa inabidi uwe na creativity. Unaona kama mimi nyimbo yangu ina kuhuu.
Yeah.
Sawa na shoot video. Lakini pia naweza nikaiacha ile ikawa ndo video. Niliamua tu kuamua kwamba mimi nachukua na watu wote maarufu lakini wanawake. Na wafanya wanakuwa sehemu hii. Sio kazi rahisi kuwashoot wanawake wote wale tofauti tofauti tofauti, waimbe nyimbo yako afu haijatoka. Umeona? Kwa hiyo sometimes ni ubunifu wangu tu umenituma mimi nifanye kitu kama kile. Na unaona kilivyopokelewa na watu.
Kimepokelewa kwa watu tofauti. Umewezaje kuwachukua wanawake wote umeweka sehemu moja? Umeona? Kwa hiyo tayari ni topic mnaweza kuizungumzia. Nadhani ningeweza kuweka mamilioni ya pesa kwenye hiyo hata lyrics video, lakini mwisho wa siku hata msizungumzie. Kwa hiyo mimi na sana kwenye creativity kuliko, lakini pia uwekezaji unahitajika mkubwa sana na ninaufanya kwenye mwaka huu pia.
Na uliwezaje kweli kuwachukua wanawake wote na kuweka kwenye video moja?
Nadhani ni kuishi na watu vizuri. The way tu ya kuishi na watu vizuri. Mimi ni mtu wa watu, mimi napenda amani. Sina ugomvi na mtu yoyote. Na endapo inatokea swala la ugomvi au kupishana na mtu, huwa ni mwepesi sana kutangulia kuomba radhi au kusamehe pia mtu ambaye ananikosea, kwa sababu sipendi kuishi kwa kinyongo wala sipendi kuishi kwa kutesa moyo wangu sababu labda ninachukiana na mtu. Ni kitu ambacho sifagilii, sijalelewa hivyo. Ya, mimi ni mtu tuna roho safi. Kwa hiyo unavyowaona wale wote ambao nimeishi nao wamenisupport kwa moyo mmoja na nimewapata wakati ninaotaka na wamenionyesha love. Kwa hiyo mimi na appreciate sana. Ukinifuatilia hata Snapchat yangu nilikuwa namposti mmoja mmoja, nampa shout out zake. Nampa shout out zake, namwambia asante kwa kujitoa, kwa kunisupport. Kwa hiyo nahisi ni the way tu ya kuishi na watu. Ukiwasupport watu, ukiishi na watu vizuri, nao pia wanakuonyesha upendo. Hata mashabiki, ingekuwa ni mashabiki pia ningepata wengi tu. Yeah, kwa hiyo ni namna tu ya kuishi na watu vizuri.
Na unadhani pengine labda target yako hasa ilikuwa ni nini kuwachanganya celebrities mbalimbali katika video moja? Na unadhani kwa namna moja ama nyingine imechangia kupush ngoma kwenda viral zaidi?
Imechangia kwa sababu ukifuatilia hata kwenye page yangu ya Instagram the way ninavyowaposti mmoja mmoja, maana sasa ile kwenye video ambayo nimeweka kwenye kama lyrics ambayo ipo YouTube, ile ni wanaonekana wote kwa pamoja. Lakini kuna nilianza kuwaposti mmoja mmoja ambaye kila nilikuwa nampost unajua nilikuwa na collaborate na kila mtu alikuwa na accept. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine ya promotion. Sijui unanielewa? Yaani tofauti ya kuambia bwana nikupe wewe hela au nisaidie kuposti au nikupulize kidogo kila cha mafuta au cha kwenda saluni, unajikuta unaposti bure kwa sababu tayari ni video ni yako. Nyimbo umeimba na unaonekana wewe. Sijui unanielewa mdogo wangu? Nyinyi ni wadogo zangu eh? Okay, au ni mwapita au mmenipita miaka. Okay. Kwa hiyo ndio hivyo, ni namna tu ya wewe kuangalia unataka nini kwa wakati gani. Mimi nimeangalia kina Rita, kina Lulu, kina Nicole, kina nani wote wame collaborate tena zaidi hata mara mbili mara tatu, kina Nelly, pasipo hata mimi kuwalipa chochote, unanielewa? Bado tu ni support ile napata kwa watu. Kwa wao pia wana mashabiki zao na mimi kwa mimi nawapata mashabiki zao pia kwa.
Haujamlipa yote mwe?
Hamna mtu niliyemlipa.
Na pengine labda kwa sababu
Hapana, hamna mtu niliyemlipa. Wapo wachache ni, lakini sasa kulipa ni kupoza. Ukitajua mamilioni ya pesa pale ungefanyaje sasa jamani, kwa clip tu ya kidogo ya kuimba unajua. Kwa hiyo tunapozana, tunasaidiana kindugu. Hiyo ikuwepo.
Bwana Rita, mna ushikaji kumbe?
Sisi ni washikaji na ni marafiki, lakini sio marafiki wa muda mrefu sana. Urafiki wetu umeanza hauna hata miezi 6 tuseme. Lakini tunafahamu kwanza kufahamiana, lakini kuwa karibu haijafikisha miezi 6. Lakini nilimuona ni mtu ambaye hana roho mbaya. Nilimuona ni mtu ambaye ana utu na pia ni rafiki mzuri, kwa sababu nilimuomba support na kutokana na kwamba hatujuani sana, lakini hakukataa kunisupport na alirespond sana kwa hakuchukua muda mrefu kurespond tufanye lile tukio la kushutiana gym na nini vitu kama vile. Na idea alitoa yeye gym, yani alionyesha support kama nyimbo ni ya kwake. Kama unaona katika mtu ambaye anaongoza kwa clip ni yeye. Yani yeye kila saa ndo alikuwa anaiimba ile nyimbo, na maana kaivaa kila sehemu, sorry, kila sehemu anaipost anaiimba. Kwa hiyo we just friends tu, lakini sio wa muda mrefu, lakini tunaendelea kuwa marafiki. Niongee kweli, sio muda mrefu, yani singekuwa mnaniona naye tangu miaka iliyopita huko miaka ya. Lakini ni mtu mzuri kwangu mimi, sio mtu mbaya, sio mtu ambaye nitapenda kumpoteza kwenye urafiki wetu.
Na ilikuwaje mpaka mkawa washikaji? Yani mlikutana katika moments zipi?
Ana mitego mtoto.